Huko mjini Mombasa ni kuwa Abdirahman Hussein alifika mahakamani akiomba mahakama imruhusu awazike mabinti zake wawili bila kufanyiwa uchunguzi wa maiti. Maimuna Abdirahman Hussein na Ramla Abdirahman Hussein walikuwa miongoni mwa washukiwa watatu waliouawa siku ya Jumatatu baada ya jaribio lao la kulipua kituo cha polisi cha Central kutibuka. Haya yanajiri huku mahakama ikiagiza washukiwa watatu wa kike wanaozuiliwa kwa tuhuma za kuwahifadhi magaidi hao wafanyiwe uchunguzi wa kiafya na wa kiakili. Washukiwa hao walikamatwa nyumbani kwao katika eneo la Kibokoni baada ya maafisa wa kukabiliana na ugaidi kuvamia makazi yao. Na kwingineko, zaidi ya wanafunzi 200 wapya wa mwaka wa kwanza wameripoti katika chuo cha Garissa, huku chuo hicho kikirejelea shughuli zake za masomo baada ya mkasa wa kigaidi uliokikumba mwaka jana. Akizungumza wakati wa zoezi la kuandikisha wanafunzi wapya, mkuu wa chuo hicho Osman Warfa amesema kuwa wamepania kujenga ua na tayari wameweka vifaa vya kielektroniki kuimarisha usalama chuoni humo.
Out of 470 so far, 220 reported. And then we have the other group of also who are 215. So in total, we have about 500 students right now on campus. And we're expecting more.
Mbili, moja.
Na katika kisa cha kushangaza, genge lililojihami kwa silaha lilivamia nyumba tano katika eneo la Ririti, eneo bunge la Mathira, na kuwachinja zaidi ya kuku 80. Wezi hao wanasemekana kuwachinja kuku hao na kuwapakia kwenye magunia huku wakiacha vichwa vikitapakaa kila mahali. Wakulima wa eneo hilo wanashuku kuwa huenda kuna soko la tayari la nyama ya kuku, kwani kisa kama hicho kimewahi kuripotiwa katika kijiji jirani, huku wakikadiria hasara ya shilingi 100,000 kutokana na kisa hicho.